Ambapo wananchi kutoka hapa mjini Mombasa huweza kuungana kuweza kujadiliana mambo yanayohusiana na serikali. Mtazamaji, ikiwa ni siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuweza kuadhimisha sikukuu ya kuadhimisha miaka 15 ya katiba, ambapo ameweka tamko lake rasmi kwamba tarehe 27 mwezi Agosti kila mwaka ni siku ambayo Wakenya wataenda kuadhimisha siku ya kusherekea katiba. Na hii leo nikiwa katika eneo hili la Splendid hapa mjini Mombasa, nitaweza kupata maoni ya baadhi ya wananchi kutoka hapa mjini Mombasa kutueleza tu kwa kifupi kuhusiana na ufanisi wa katiba, ambapo ni miaka 15 hivi sasa, ambapo tutapata tu tamko lao, labda ni mafanikio gani ambapo hivi sasa wananchi wa Mombasa mnaweza kujivunia baada ya katiba hii kuweza kutekelezwa hapa nchini. Labda tukianza na wewe, anza na jina, usishike mic. Angalia mic kule, usishike mic.
Naitwa Harun Salim Njilo kutoka Mombasa, Bunge la Wananchi. Katika mafanikio ya katiba hii ni kwamba tumepata free of worship, tumepata ile huru ya kujieleza, uhuru wa kujieleza. Before tulikuwa hakuna hiyo freedom ya kuongea, lakini sasa hivi tumepata freedom ya kuongea. Pia kadhalika mimi katika mtazamo wangu katika hii miaka 10 ni kwamba katika kuna ufisadi ambao kwamba unaendelea sana ambao umezunguziwa, na ile njia ya kuweza kuwashika hao wanaofanya ufisadi, kuna vigizo vingi ambao kwamba inakuwa yule mtu amepora, lakini namna ya kwamba mpaka umshike, kuna vipengele vingi ambao kwamba yule mtu anaweza kawa ni ngumu kuweza kumshika. Kwa hivyo swala hili huwa ni gumu sana ambalo laendelee, wananchi wanapata shida, pesa za fujo, lakini namna ya kuwashika inakuwa ni tatizo katika jambo kama hili.
Kwa vile vile pia na hii mambo ya adoption pia, tuseme kama hii maandamano yenye ilikuwa, watu wengi walishikwa, na ukiangalia hizi vitu hazifuatiliwi venye zinafaa kufuatiliwa, and they are just young people wenye wana fight for their rights, and inafaa tu tusikizwe tu, yeah.
Labda unatarajia nini labda miaka ijayo katika katiba hii, labda vitu gani viweze kubadilishwa ama kitu gani kiweze kuongezwa katika katiba ile?
Usalama tu kwa wengi.
Final word, usalama tu. I love that parting shot.